Mwalimu mkuu wa shule ya Nyanzaza amekuwa akileta maombi mengi na mara kwa mara katika ofisi yetu kuomba namna ambavyo tunaweza tukasaidia ili wahame kutoka kwenye shule ya Kagera wahamie kwenye majengo yao ambayo tayari walikuwa wameshaanzisha. Kama ulivyosikia kupitia risala yao, ni kweli tumetoa tokeni ndogo ambayo imeweza kufanya shughuli kidogo, lakini kwa mwaka huu wa fedha walikuwa wameomba kuwezeshwa madawati. Maombi yao tuliyapokea, na kwa sababu taasisi ya uhifadhi ina msimamizi mkuu ambaye ni kamishna wa uhifadhi, tukampelekea maombi yale. Na maombi hayakuwa ya shule hii tu. Kama nilivyosema, mradi wetu wa shamba la miti Buhigwe Makere upo katika wilaya tatu: wilaya ya Buhigwe, wilaya ya Kasulu mji, lakini pia na wilaya ya Kasulu vijijini. Kwa hiyo tulipata kibali cha kutengeneza madawati 150. Madawati 50 tayari tulishakabidhi kwa wilaya ya Buhigwe, shule ya msingi Munzeze, lakini kwa wilaya ya Kasulu vijijini imepata bahati ya kugawiwa madawati 150. Madawati 100, sorry. Ambapo madawati 50 tumeagawa kwa shule ya msingi Chekenya. Nafikiri kwa mwongozo wako bado hayajakabidhiwa, lakini utakavyoelekeza basi yatakwenda kuanza kutumika. Lakini leo hii tuna haya madawati 50 ambayo tunaomba uyapokee kutoka kwa kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu. Haya yote tuliyoyafanya sio kwa mapenzi yetu. Haya ni utekelezaji wa ilani, na wasimamizi wa ilani mpo, mnafahamu kwenye ilani ya uchaguzi ibara ya 80 imeelekeza kuboresha mazingira ya kujifunzia ya watoto wetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia ili tuweze kutengeneza mitaji watu. Hawa watoto mnaowaona hapa leo hii, kila mtu ana karama yake, lakini ile karama isipoendelezwa inaweza isifikie kwenye yale malengo ambayo ni ndoto ya wanafunzi hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba uyapokee madawati haya na kuyakabidhi kwa mkuu wa shule pamoja na jumuiya ya wazazi na wasimamizi bodi ya shule ili yaweze kwenda kuanza kutumika na watoto hawa waweze kupata mazingira mazuri.
Hiki kidogo mnachopewa ni lazima kitunzwe vizuri, kisiharibike, ili wenzenu nyinyi wadogo zenu wanaokuja waje wakuta haya madawati. Tunaelewana nyinyi watoto? Lakini nitakuwa mkali kweli kama nikiona madawati leo nakabidhiwa, alafu namkabidhi mwalimu, kesho na kesho kutwa naambiwa yamebomoka. Mwalimu, mimi nitapambana na wewe. Sitakubali hivi vitu vinavyopewa viweze kuharibika. Hivi vitu vinatakiwa vitunzwe, na sasa nyinyi utunzaji wake nyinyi ndio mtakao kuwa mnaelekeza vijana ili waweze kukaa vizuri. Hawa vijana hawa, mimi pia nilikuwa mwanafunzi. Yaani ukielezwa na mwalimu kifanyike hiki, kinakuwa wanakuwa wanashinda kuelewa. Lakini ukimdhibiti anadhibitika na anaelewa vizuri, na baadaye inakuwa kama utaratibu unaotakikana. Sio kesho na kesho kutwa unakuta hapa wanacheza wanadandia juu ya nini? Ya nini? Yes, sio madawati tu, lakini pia hata miundombinu ya madarasa yenu. Si mnaona yana vioo? Sasa ukiangalia haya vioo, mtu mwingine anashangaa kioo, anasema hii ni nyumba gani? Anachukua jiwe anataka kutesti kwamba vinafanyaje? Walimu mwelekeze hawa watoto, kwa sababu miundombinu hii iliyoko huku inaweza kawa iko tofauti na sehemu ambayo wametokea. Na ni ndivyo hivyo. Na sehemu nyingi tumeona. Lakini pia watoto wasije kawa na wanachafua na mikono. Lazima vitu vingine tusisubirie mpaka wafadhili waje kutusaidia hata kusafisha sehemu zetu, kututunzia madawati ambayo wanatupa. Niwaombe walimu kwa ushirika wenu pamoja na kuelekeza watoto wenu, hivi vitu vitunzwe vizuri, vikae katika hali ya usalama, ili viendelee kudumu, hata wadogo zao wanapokuja waje kuvitumia. Lakini vikiharibika, ina maana mnaleta tena nafasi ya kwamba vitafutwe vingine, badala ya kutafuta vingine kupelekwa sehemu nyingine ili muendelee kutanuka, mtazidi kurudia na kurudia na kurudia kwa kitu ambacho mlishakuwa nacho. Kwa hiyo ni imani yangu haya madawati tutakao kuwa tunakabidhiwa leo Yatunzwe vizuri ili yalete tija kwa muda mrefu. Nashukuru sana kwa madawati haya, naamini yataleta tija sana. Naomba muendelee kusaidia jamii kurudisha kile kichache ambacho mnakipata. Na kuahidi haya madawati kwa sababu nimepokea mwenyewe, nitakuwa nafuatilia ufanisi wake. Sitaki yaharibike na yaweze kuleta tija, na ili yawaletee pia morali kwamba mtaendelea kuwasaidia jamii. Tunashukuru sana TFS. Mwalimu Isaya, mwalimu mkuu wa shule Nyanzaza, na kukabidhi madawati 50 ambayo pia mimi nimekabidhiwa kutoka kwa TFS. Madawati haya yalete tija, yakae kwa muda mrefu, yatunzwe. Sitaki kusikia kwamba madawati tena yameharibika. Kama kuna changamoto ukarabati, yafanyieni ukarabati haraka kabla haijafikia mwisho, kwa maana kwa haya, nategemea ufanisi mkubwa kupitia madawati haya, yataleta chachu kwa wanafunzi na kuleta ufaulu wa kutosha, kwa sababu watoto watakuwa wanakaa sehemu ambayo inakuwa iko vizuri na inawaletea tija katika.
Kwa majina naitwa Leonard Isaya Salumu, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Nyanzaza. Tulikuwa na changamoto ya madawati. Tunashukuru sana kwa kutuletea haya madawati, yametupunguzia wanafunzi wengine kukaa chini.
Tunashukuru kwa kutupatia madawati. Mimi nasoma katika shule ya msingi Nyanzaza. Tulikuwa na changamoto zifuatazo: tulikuwa tunakaa chini, wengine tulikuwa tunaandika kwenye magoti, tulikuwa tunachafua sare za shule. Halafu tunashukuru kwa kutupatia madawati.